Wengine mmeshindwa kwenye utafutaji, wengine mmeshindwa kwenye familia, wengine mmeshindwa kwenye masuala ya afya, mnaumwa ni wagonjwa, wengine mambo hayaeleweki. Lakini Biblia inatuambia hakuna jambo gumu, hakuna neno Mungu asiloliweza. Ni neno gani Biblia inauliza? Litaje kama lipo. Hakuna gumu lolote Mungu asiloliweza. Lakini yako magumu mengi kwenye maisha yetu. Kwa nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine amewashinda mpaka imefika sehemu mmeona ni sehemu ya maisha yao. Lakini nataka nikwambie hakuna gumu ambalo Mungu alilipanga udumu nalo. Halo? Halo? Cha kwanza, ili utoke kwenye hayo magumu, ili uyawezeshe yasiyowezekana yawezekane, la kwanza ni kubadilisha mtazamo. Mwambie mwenzako badilisha mtazamo. Ukishakuwa na mtazamo wa kuumwa, ukishakuwa na mtazamo wa magonjwa, ukishakuwa na mtazamo wa kushindwa, hata kama una nguvu ya Mungu sehemu haiwezi kukusaidia, kwa sababu mtazamo ndio unaoweza ukamvuta Mungu akaja kwako. Lazima uwe na mtazamo, lazima mtazamo ubadilike. Na mimi nimekuja jioni ya leo kukuletea hili neno ili mtazamo ulionao ubadilike. Ukishabadilika kutoka kwenye kushindwa ukaingia kuwa mshindi, ukatoka kwenye kudharauliwa ukajiona ni mwenye heshima. Nataka nikwambie lolote utakalomuomba Mungu inawezekana. Lazima kwanza mtazamo wako ubadilike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shetani anatumia mtazamo, hali kadhalika Mungu anatumia mtazamo. Na ndio maana Mungu anasema, Biblia inasema aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Halo? Halo? Mungu anachunguza ndani ya moyo unaonaje. Kuna watu wanaweza wakaonekana wana imani kwa kusema, lakini Biblia inasema aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Hakuna kitakachoonekana ndani yako zaidi ya unavyojiona. Muulize mwenzako unajionaje? Hello? Kuna watu wengine hapa mmekata tamaa. Unaona hii yanayozungumza mchungaji inawezekana kweli au ni story? Ndivyo unavyojiona. Bwana asifiwe. Siku moja nikawa nahubiri sehemu, nikasema Yesu anaponya kila kitu. Nikahubiri kijijini kule nilipokuwa na kanisa. Mama mmoja shemasi, mama mtakatifu, yeye aliokoka kutokea Roma, lakini mchungaji imani ninayo. Lakini unataka kuniambia kwamba Yesu anaponya ukimwi? Wahubiri wakati mwingine waga mnakoleza. Bwana asifiwe. Amini. Ndio maana Yesu alimwombea mtu mmoja aliyekuwa kipofu. Alipomwombea akamuuliza, unaona nini? Muulize mwenzako unaona nini? Yule mtu akasema naona watu kama miti. Tayari Yesu akajua huyu mtu ameona, ila ana wasiwasi. Akarudi tena mara ya pili akamwombea, jamaa akawa ameona. Kuna watu mitazamo yenu imekaa kwenye mashaka. Halo? Yawezekana shida ulionayo Mungu ameshaiondoa. Kuna watu mnatembea na mitazamo mlioambiwa. Kuna mama hapa Mungu amemponya, anatoka Tabata, ila leo hayupo. Anasema kwa nasali sehemu kwa nabii mmoja huku China. Sasa alimwambia ana kitu kinaanzia huku miaka mingi 21 kinamsumbua, kinapanda, hakitoki. Kaishaombewa sana. Akaambiwa na yule nabii akasema Mungu amemwambia kwamba hiki kitu ni sehemu ya maisha yake ili asije akamwacha Mungu. Kwa hiyo hata wakati anakuja anasema sijui kwa sababu nabii alisema. Niko hapa nikwambie, si kila neno natoka kwa nabii linakufaa. Sema amen.
Amen.
Lazima uchambue na lazima uwe na utambuzi na ufahamu. Nilivyomwambia akamwambia hapana mama, hapana, hii hapana, hii lazima iondoke.
Nilivyoweka mikono akadondoka, akainuka ni mzima. Aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Mtazamo. Magonjwa yanaweza yakakuletea mtazamo. Shida zinaweza zikakuletea mtazamo. Yaani ukatoka kwenye mtazamo wa kimungu ukaingia kwenye mtazamo wa kishida. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ana mbinu nyingi sana za kukusaidia kama ukiruhusu akusaidie. Na ni maombi yangu jioni ya leo Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mama mmoja ananipigia simu anashuhudia. Kuna mama mmoja anatokaga Kigamboni, mtu mzima. Ananiambia mtumishi, alimleta wifi yake. Kaumwa miaka 18 sio 19. Ana ganzi sioisha, yani mwili haueleweki, ameshatumia dawa za gharama wapi. Yale maombi ambayo nasemaga pita mbele hapa niwawekee mikono. Tuliweka mikono akadondoka. Sasa walipofika nyumbani anamwambia toka alipodondoka akapona. Yeye anasema alipodondoka akahisi kama mtu amemchoma sindano kwenye mguu, ndio ile ganzi ikaondoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anamwambia yule mama hivi pale kanisani waga wanaombea kwa kuchoma sindano. Atakuja aseme mwenyewe. Anaona hivi waga wanaombea. Sasa kwa sababu nilivyowekewa mikono nilipodondoka niona kama mtu amekuja kunichoma sindano. Nikamwambia yes, huyo ni malaika alikuja kumchoma sindano ili aondoe ganzi. Bwana asifiwe. Ruhusu moyo wako kutana na Mungu jioni ya leo. Mungu ana mbinu nyingi, hata mimi sijui kama alijisikia kama amepigwa sindano, ila anasema toka alipochomwa ile sindano hapa hapa anasema ni mzima mpaka leo, hajameza dawa wala hajaenda hospitali. Bwana asifiwe. Tazama Mungu kwa ukubwa, usitazame shida yako kwa ukubwa. Wakati mwingine nafika sehemu watu wanaipa shida, wanaipa nafasi shida. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wakati mwingine shetani ni wa kupuuza. Mwambie mwenzako shetani ni wa kupuuza. Shetani akishakuona wewe ni wa kutikiswa tikiswa atakutikisa sana, hatakuacha. Na imaanisha nini? Kuna mtu mmoja mhubiri mkubwa sana. Siku moja amemaliza kuomba amelala. Amelala pale alipokuwa anaombea kwenye kiti akasikia kiti kinafanya keke, yaani kama mtu amekikalia tu, anainama anainuka. Anainama anainuka, anainama anainuka. Akashuka gorofani akashuka. Kaangalia angalia kuona kitu. Shetani akaona itosha, akamfuata kwenye chumba. Anasikia mtu anamwamsha, amka leo utaona leo. Wewe si unaombea watu leo, nimekuja mimi mwenyewe. Jamaa akafunua blanketi. Akaona, akamwangalia akasema, kumbe ni wewe shetani mpuzi. Nizani ni mtu mwingine, kumbe wewe ndio umekuja kunisumbua. Akarudi usingizini, akafunika shuka akaendelea na usingizi. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako unaweza? Usisikie bunge au paka analia. Si kila paka ni wa kichawi bwana. Usisikie paka analia, nimekusikia. Shindwa kwa jina la Yesu. Una mtazamo wa kurogwarogwa. Wakati mwingine watoto wakiambia mama fanya paka wanalia, unawaambia waache walie. Wakichoka wataondoka. Halo? Shetani ana uwezo wa kucheza na ufahamu wako. Akakuwekea shida, hiyo shida akakufanya akakamata moyo wako kila sehemu, kila saa unaiona shida, shida. Ukitembea unaiona shida, na unasikia hata sauti nyingine zinakwambia ni hapo chomoki hii shida. Unaanza kupata hata mahubiri ya kipepo yanakwambia kwamba yani hii shida, unamkumbuka mtu fulani alikufa kwa hii shida, yule fulani alikufa kwa hii shida, hii shida. Yani unaanza kutikisika. Lazima ubadilishe mtazamo. Mwambie mwenzako badilisha mtazamo. Ili uyawezeshe yasiyowezekana, lazima ubadilishe mtazamo. Hata kama una biashara ambayo wanasema hii biashara wako wapate faida, lakini moyo wako unakutuma kwamba hii biashara, hii kazi nitapata faida. Wanapokuambia hii hawapataki faida, wewe mwenyewe tamka kwa kinywa, sema mimi ndio nitakuwa wa kwanza kupata faida. Halo? Halo? Lazima tubadilishe mitazamo. Jitazame kwa namna ya ushindi. Jitazame kwa namna ya ushindi ambayo Mungu Anakutazama. Kuna wakati Mungu anasikitika sana. Ujue Mungu hawezi kuwekeza vitu kwa mtu muoga. Hello? Yaani Mungu hawezi akaachilia neema yake kwa mtu muoga ambaye ukitikiswa kidogo umekwisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako badilisha mtazamo. Je, jioni ya leo unaona nini? Mungu anatenda ndani ya mtazamo ulionao. Ndio maana uko hapa. Hatuwezi uwezi ukasema mimi nahitaji Mungu. Uwezi ukawa unafunga siku 3 kavu au unafunga wiki, unasema nataka Mungu anibariki 20,000 nianze mtaji, alafu Mungu akaachilia milioni 5. Haipo. Sawa? Akiachilia milioni 5, rafiki yangu, unamwacha Mungu. Kwa sababu ya nini? Ya mtazamo ulionao ni wa elfu ngapi? 20,000. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani umeomba Baba kwa jina la Yesu, naita 20,000, naita mtaji. Ghafla Mungu akushushie milioni 5. Zikishuka sio Mungu, ni shetani. Kwa sababu kuna uwezekano wa kusema aisee, ngoja nijipoze. Ukaenda utia hapo ukaagiza nani? Ukaagiza balini moja usema ngoja nijipoze siku nyingi sana. Sababu nini? Mtazamo. Badilisha mtazamo. Tazama kwa ukubwa Mungu anapokutazama. Halo? Halo? Muulize mwenzako upo?
Balimo.
Tazama. Ili uyawezeshe yasiyowezekana yawezekana, lazima mtazamo wako uame. Uzifute sauti nyingine ambazo ulishazisikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakuja Chanika kuna mtu mmoja nishawahi kumsikia zamani. Na yeye ni mchungaji ila sijui siku hizi kwa wapi. Aliniambia Chanika ili upate watu. Alinieleza sehemu sikumbuki kwa sababu ni miaka mingi, karibia 2011. Sikumbuki ni wapi. Sababu hapakuwa hivi. Yeye alikuwa na kanisa ila ana washirika watano kwa miaka minne. Ana washirika ngapi? Watano. Yaani watu wanaosogea ibadani watu watano. Sasa akaniambia zamani, akasema Chanika hili ni jiwe, hautaweza. Usitamani kutumika Chanika. Hata kama una nguvu ya Mungu Chanika watu hawaji. Ni mtazamo aliokuwa nao. Sema amen. Lakini mtazamo wa Mungu unasemaje? Kwani Chanika sio nchi ya Mungu? Wanaokaa wameumbwa na Mungu. Sasa ningetembea na sauti yake ningeshindwa, nisingekuwa Chanika leo. Bwana asifiwe. Na kuna watu wali kadhalika, kuna sauti zimewapa mtazamo. Unajua, Bwana, hii biashara unapotaka kwenda kuifanya kuna waanzilishi wa muda mrefu. Kuwepo waanzilishi wa muda mrefu sio tatizo. Halo? Kama unaamini uko na Mungu na mtazamo wako naangalia, nataka nikwambie, Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Swala la kufanikiwa halina kanuni kwamba ni nani atafanikiwa mapema. Sema amen. Ni namna unavyotazama. Ndio maana Yesu aliwapa watu, alitoa mfano. Kuna bwana mmoja aliwapa watu fedha. Aliyepewa nyingi akazifukia, aliyepewa kidogo akazalisha. Hello. Yule hakuwa na mtazamo wa kuongeza, hakuwa na mtazamo wa kwenda mbele, lakini mwenzake alikuwa na mtazamo wa kwamba pamoja na kwamba nimewachia moja, wacha nizalishe ziwe mbili. Ndio maana kuna watu leo lazima, shida sio mapepo, shida ni mtazamo. Mtu ambaye hajakombolewa kimtazamo, hata umpe mtaji leo, umpe milioni 5 au umpe 500,000, baada ya wiki moja huwezi kukuta chochote. Mimi nishai kuna mama tulikuwa tumepanga naye sehemu. Yule mama anaenda kukopa kwenye vikoba, ananunua sofa. Ananunua sofa na sabufa kubwa. Anaanza wanioni huyo, unioni, watachonga sana, unioni huyo.
Mtazamo. Mwambie mwenzako mtazamo. Mwambie badilisha mtazamo. Halo? Halo? Lazima Mungu atuponye fikra ili tuyawezeshe yasiyowezekana. Lazima mawazo yetu, fikra zetu zibadilike kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi kuna watu wanakuja hapa kuombewa, mwingine namwangalia, ninaona hili sio tatizo kwamba amerogwa. Unajua ni kuna watu wengine hamjarogwa, ila mitazamo haijakaa vizuri. Sawa? Tumefundishwa kwamba kila kitu ni uchawi. Wakati mwingine unahitaji kusikiliza neno likubadilishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mwanaume, mwanamke, unatafuta. Wenzako wanaamka saa 11, saa 10 wamama wanaenda feri. Si mnaonaga mama saa 10. Mimi nakumbukaga toka enzi hizo nasoma. Wamekalia kindoo chake anaenda feri. Yule unamkuta mwanaume ambaye sijui kama ana maono, mwanaume wakati mwanamke anaenda saa 10 yeye yuko na koroma. Hivi kweli kutakuwa na chochote? Yeye yuko amelala usingizi sana. Mwanamke saa 10 ameshaondoka, yeye yuko ana plan yoyote. Alafu hajasema nimerogwa. Huyo hajarogwa. Anahitaji mtazamo ubadilike. Mwambie mwenzako badilisha mtazamo. Mwambie badilisha mtazamo. Halo? Halo? Kama ni mwanaume lazima uwe na mtazamo wa tingatinga, yaani tingatinga linapita popote. Lazima uwe tayari kufanya kazi yoyote ya msingi familia iishi. Sawa sawa? Yaani usibague. Na utoleaga mfano kila siku. Nilikuwa nakaa kwa Elia Sinza siku moja, binti wa kazi akaweka limfuko kwenye chemba, sijui kawaje, choo kikazima. Kila mtu wewe jamani, tukachokonoa watu. Tukamleta jamaa. Jamaa alikuja amevaa shati nyeupe. Alipofika akaitundika shati mlangoni. Akazamisha mkono bila kuvaa gloves. Chop. Akatoa lile karatasi. Bwana sio sana. Akalitoa. Tayari bwana Elia tayari. Shilingi ngapi? 15,000. Akapewa. Nataka nikuulize, kama alipita buchani kununua nyama, nyama inanuka mara? Bwana asifiwe. Kusema au akimpa mke wake anasema hizi pesa umezitoa chooni. Si ndio hivyo? Aliyetoa, aliyezibua mtaro, aliyebeba takataka, anayefanya kazi benki, yeyote yule, pesa ni ile ile. Bwana asifiwe. Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu. Kazi hamna nini? Siku zote hakuna kazi, kazi inatafutwa. Kuna msemo unasema kupata kazi ni kazi kama huna kazi, ila kupata kazi ni rahisi kama una kazi, maana mwenye kazi anapewa kazi. Pambana. Mungu anahitaji mtazamo wa ajabu sana. Na kuna watu hapa mna mitazamo ya kusubiri kuajiriwa. My friend, dunia ya leo subiri kuajiriwa. Pambana uwezavyo. Mungu hata anapenda watu wenye mitazamo ya kuchukua hatua. Ukiwa kwenye kuchukua hatua, Mungu ndipo anapokutokea ukiwa njiani. Sema amen. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo akawaambia kanisa moja, akawaambia Wathesalonike nadhani, akawaambia asiyefanya kazi na asile. Walikuwa wanamkia asubuhi, wananena kwa lugha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ramabo shakaba, tunakaba mapepo. Okay. Jaribu kukaba mapepo wiki nzima tuone kama utakula. Tuone kama Mungu atashusha chakula. Mungu anahitaji mtu anayeomba, then anachukua hatua ya kufanyaje? Mtazamo. Mtazamo. Tusikae na watu wanaosubiri miujiza. My friend, ukiwa na mtazamo wa kusubiri muujiza, muujiza wa kwanza ni kuishi. Wewe huu ni muujiza. Sema amen. Ukiamka salama, hata kama unasikia kuna vitu, lakini huko unapumua ni muujiza. Then ingia kupigana. Muujiza unatokeaga njiani ukiwa unapigana. Ila muujiza umkuti mtu akiwa ametulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako badilisha mtazamo. Badili leo, geuka, mawazo yageuke. Bwana asifiwe. Na kama kuna mtu alikwambia neno kwamba ujue kuna watu wengine mimi napata shida sana kuombea. Alienda kwa nabii akamwambia shida yako kutoka sio rahisi.
Kwa hiyo anapokuja kwako hata kumwambia, anakuambia mchungaji, nabii alishasema kutoka sio rahisi. Mtazamo, umeharibiwa mtazamo na nabii. Geuka mtazamo. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu hata yaliyowashinda ndugu zako, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuyaweza kwa jina la Yesu. Kama ndugu zako walishia sehemu, wewe hautaishia hapo, utakwenda mbali kwa jina la Yesu. Kama kwenu wanaishi miaka michache, wewe ndio utakuwa wa kwanza, wewe na familia yako kuishi miaka mingi katika jina la Yesu aliye hai. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Sasa twende kwa haraka, nitaje kipengele kimoja ambacho tutakimalizia kesho ili tuingie kwenye maombi kidogo. Leo ni siku ya kufungua tu, tunatia joto. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi 4 sura ya 13, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Halo? Halo? Point ya kwanza, ili uyaweze yasiyowezekana, nimesema ufanyeje? Ubadilishe nini? Mtazamo. Lakini namba 2, lazima uwe na Yesu. Kwa nini? Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyu anayemtia nguvu ni nani? Ni Mungu aliye hai. Tunamhitaji Mungu katika kila eneo. Pale tunaposhindwa, Mungu ana nguvu ya kutusaidia ili tuende. Maana yake ni nini? Msaada wa Mungu unatokea pale mwanadamu unapoishia. Kuna mambo ambayo hayahitaji Mungu, kuna mambo ambayo yanamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mfano. Kwa mfano, mtu unapambana sana, unapigana sana, unatafuta sana, lakini haufanikiwi. Maana yake wewe unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji Mungu maishani mwako ili akusaidie, asukume kile unachokifanya kipate kufanikiwa. Unamhitaji Mungu. Namba 2, ili uyawezeshe yasiyowezekana, hakikisha una Yesu. Jambo muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ni Wakristo ila hawana nguvu ya Mungu, si ndio hivyo? Kuitwa Mkristo, nilishasema kuna tofauti ya Mkristo na mwenye Kristo. Wakristo ni wengi, lakini wenye Kristo ni wachache. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Mimi mwanzo nilikuwa Mkristo ila sikuwa mwenye Kristo. Naimaanisha nini? Kuna tofauti, nikikupa simu utakuwa na simu ila sio mwenye simu. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu ni Wakristo ila hawana Kristo. Ndio maana kuna vitu vingi sana vinawashinda kwa maisha yao. Tunamhitaji Kristo awe ndani yetu. Kama Paulo anavyosema, nayaweza mambo yote. Kisha kuwa na Kristo unayaweza mambo yote. Halo? Nataka nikwambie, nikupe siri. Kuna aina ya vitu unaiona wakati mwingine hujui tu. Kuna watu umeokoka, unaweza ukawa unaumwa, lakini nataka nikwambie huo ugonjwa unaoumwa, kuna wengine walishaumwa na wakaondoka duniani. Hilo jaribu ulilonalo, kuna wengine lilishawatoa kabisa duniani. Lakini kwa nini wewe unaishi? Ni kwa sababu ya Yesu aliye hai. Pamoja na shida, lakini Mungu anasema no. Nataka nikwambie dhamana ya roho ya mtu aliyeokoka, dhamana ya roho yake iko kwa Mungu. Ndio maana Yesu akasema, ogopeni sana mwenye uwezo wa kuua roho na mwili, ila msiogope yule ambaye ana uwezo wa kuua mwili tu akaacha roho. Na ndio maana wakati shetani anakwenda kuvamia Ayubu, Biblia inasema Mungu alimwambia shetani, gusa mambo yote, lakini roho yake usiguse. Halo, unaweza ukaguswa afya, inaweza ikaguswa ndoa, wanaweza wakaguswa watoto, inaweza ikaguswa uchumi, lakini kama uko na Yesu, roho yako itakuwa dhamana ya Mungu. Ndio maana mimi naamini ya kwamba ukiwa na Yesu hautakufa kabla ya wakati, wala watoto wako hawatakufa kabla ya wakati, wala ndoa yako haitakufa kabla ya wakati. Biblia inasema tutakiona kizazi cha kwanza mpaka cha nne, maana yake utaona Zingatia sana hilo. Kuna vitu vinatushinda kwa sababu Mungu hayupo ndani mwetu. Mungu akikaa ndani yetu, kuna vitu vingine tutavishinda kwa njia rahisi. Pale tunaposhindwa ndipo Mungu anapotuwezesha. Tuko duniani na duniani kuna nguvu mbili ambazo zinafanya kazi. Shetani yupo anafanya kazi, lakini Mungu yupo anafanya kazi. Lakini shetani anatawala sana wanadamu, kwa sababu Biblia inasema shetani ni mungu wa dunia hii, na ndio maana anawadanganya wengi. Shetani ni mungu wa dunia hii, ndio maana anatawala wengi, na ndio maana tulio wengi hapa, kabla ya kumjua Yesu tulishakwenda kwa huyu mungu wa dunia hii, tulishaenda kwa waganga, tulishaenda kuchukua dawa ili tuone kama tutajiponya nafsi zetu. Lakini nataka nikwambie, Mungu yupo, shetani yupo. Atakayeshinda ni yule anayemkubali Mungu kutembea naye, sio kukubali dini yako. Mimi sisemi habari za dini, nasema habari za mtu ambaye anahitaji kumjua Mungu, kutembea na Mungu, kuwa na Mungu, kwa sababu kilichomsaidia Ayubu mpaka akashinda ni kiwango alichokuwa nacho cha kimungu ndani yake. Halo, alijaribiwa vibaya, na ndio maana sidhani duniani kama kuna mtu alishawahi kupitia kama Daudi, kama Ayubu. Hayupo. Aliteseka sana Ayubu, lakini kilichomsaidia, Biblia inasema alikuwa anamcha Mungu, anaepuka uovu. Ukisoma Ayubu 1, alikuwa ni mcha Mungu, yaani alikuwa ni tajiri, sifa ya kwanza. Alikuwa na pesa Ayubu, lakini alikuwa anamcha Mungu. Na majaribu wakati anamkuta yuko kanisani. Sio kwamba alienda kuomba kwa sababu alikuwa kuna majaribu, no, ilikuwa ni kanuni yake kwenda kanisani. Halo. Lakini leo wangapi tunakutana na matatizo, haupo kanisani, haupo kwenye maombi. Ukitaka kutengeneza nguvu ya kushinda, lazima uwe na Mungu, maana yake una ushirika mzuri na Mungu. Lakini madhabahu iwe ni sehemu ya maisha yako. Siku ile Ayubu yuko amepiga magoti, analetewa mjumbe. Halo, unajua nyumbani aliyotokea? Hapana. Hajakaa vizuri, mjumbe wa pili, mjumbe wa tatu na wa nne. Mpaka anaondoka pale ameshapokea taarifa kama nyingi, kama ng'ombe wake, ngamia, nini, watoto wote wamekufa. Lakini Biblia inasema katika yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa nini? Kwa sababu anayaweza yote katika yeye amtiaye nguvu. Sema amen. Hata kama unaona shida, unaiambia shida na kuweza, kwa maana ni naye anayenitia nguvu, na Yesu Kristo niko naye ananitia nguvu. Lazima nitavuka hapa, lazima nitashinda hapa, lazima nitoboe, nichomoke hapa ambapo nimekwama, lazima nitaenda. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Leo wangapi mnanielewa? Point namba 5, ili tuyawezeshe yasiyowezekana yawezekane, lazima tutafute nguvu ya Mungu. Kuna tofauti kuwa na Mungu na kuwa na nguvu ya Mungu. Hello? Kuna tofauti ya kuwa na Kristo lakini kuwa na nguvu ya Yesu Kristo ndani yako. Nguvu inatafutwa, nguvu inatengenezwa. Bwana asifiwe. Mimi kabla ya kuokoka nilikuwa sijui kuomba. Kwa nini? Sikuwa na nguvu ndani yangu. Hello? Nilikuwa Mkristo, Jumapili naenda. Na tunapoenda kanisani, watu wa Mungu, dini ni mbaya. Dini, sizungumzi dini gani ila ukishika dini kuliko kumshika Mungu, wafa. Sisi nyumbani tunasema wafa. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda. Tena wazazi wetu kipindi hicho tunapewa shilingi 5 5. Mnazunguka shilingi 5 5. Shilingi 5 ndo sadaka. Ukiwa na noti ya 200 lazima ichange'iwe kwanza, kwa sababu kutoa 200 ni noti kubwa. Lakini wanao change noti wakitoka ibadani wanapita kilabuni. Unaambiwa watoto tangulieni, tutakuta nyumbani. Alafu mtu anakuja tu ameshaanza yaani haelewi. Bwana asifiwe sana. Haelewi. Kwa nini? Amepita sehemu dini.
Kichomi unatoka nacho kichomi, si ndio hivyo? Dini. Lengo la ibada ni watu wakutane na Mungu. Sema amen. Upate mguso wa ndani utokao mbinguni. Ndio maana kama unaabudu madhabahu yoyote, ukishaona dini imeingia, wanaitukuza dini kuliko Kristo, my friend, hapakufai. Hatuko duniani, mbinguni hatuendi kwa sababu ya dini, sawa? Dini ni vyama kama ilivyo CCM na Chadema wanapotafutia ili waweze kuipeleka siasa mbele, na ndivyo dini ilivyo. Dini ya kweli ni ile inayomhubiri Kristo Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda lakini hatuna nguvu. Unatoka Jumapili kusali, usiku mchawi anakujia na kukaba kama kawaida. Anakukalia, unaamka mbavu zinauma. Lakini ulikuwa kanisani, si ndio watu wa Mungu? Siku nyingine nikawa naangalia movie fulani kwamba mtu akiweka nini? Akiweka Biblia, lakini siku moja nikasikia kawimbo ka Diamond zamani sana. Kanasema tatizo kwetu Mbagala. Jamaa ameweka Biblia, mchawi akaja akaiondoa Biblia akaitupa pembeni, akaanza kumloga. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nikasema nililalia Biblia, lakini nikaamka nikakuta suruali sina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kulalia Biblia sio shida mpendwa. Hii Biblia inatakiwa ikae hapo ujue. Bila sema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, si ndio hivyo? Sasa kama hujaliweka tu ukaiweka hivi, mchawi akija yeye ashughulike na Biblia, anakuhitaji wewe, anaondoka na wewe. Siku moja nimeamka sina suruali, nikasema mambo gani haya? Hivi kweli na hapo suruali yaani ndio imepotea, haionekani. Haitaonekana tena. Lakini baada ya kuokoka tukapiga maombi. Siku moja nikasema tutarejesha nguo zote. Tukaomba, mbona zilirudi? Tukazikuta chumbani zimetundikwa pale. Shati langu, shati yangu. Yaani ndio kama mnatambua yani. Wachawi wanarudisha. Lakini nilikuwa ni Mkristo, naenda kanisani, ila nilikuwa sina nguvu ya kumkabili adui. Shetani ana nguvu, ila Mungu ni mwenye nguvu zaidi, Biblia inasema. Na dunia hii ili ushinde unahitaji nguvu ya Mungu. Ndio maana kila kona ya maisha inahitaji nguvu. Iwe kwenye biashara unahitaji nguvu. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga kuchukua ilizi na kutoa kafara ili wapate nguvu ya kufanya biashara. Sema amen. Sasa unaenda kufanya biashara hivi hivi, utakufa kwa madeni. Utafilisika. Kwa nini? Kuna wenye nguvu. Ukiingia pale ile miungu inachukua kila kitu ulichoingia nacho. Na ndio maana wewe biashara unayofanya au kazi unayofanya, kuna watu wamefanya na leo ni matajiri. Ila kwa nini wewe sio tajiri? Wale wana nguvu zaidi, haijalishi ni nguvu gani. Sasa kwa sababu unamwamini Mungu, lazima upate nguvu. Wenye nguvu ndio wanaotawala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna msemo unasema mwenye nguvu mpishe. Unauelewa?
Amen.
Mwenye nguvu kama anapita, wewe mpishe tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapita mwenye nguvu mpishe. Sasa hali kadhalika ukishakuwa na nguvu za kiroho, mwana wa Mungu, una chochote cha kufanya. Biblia inasema, nitakusomea andiko moja kwa sababu hii hoja tutaenda nayo kesho na tutaifanyia kazi kesho. Kwenye hii kongamano nataka Mungu atupe nguvu, watu wa Mungu. Atupe nguvu za kufanikiwa, kwa sababu hata utajiri, Biblia inasema utajiri ni nguvu. Biblia inasema ndiye, yani Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri. Unapoona mtu ana utajiri, ana nguvu ya ziada, kama ni ya Mungu au ni ya mapepo, lakini ana nguvu. Sawa?
Amen.
Narudia tena, hakuna tajiri asiyekuwa na siri alitajirikaje. Kila tajiri ana siri. Ndio maana matajiri wengine unaenda kwao, unaambiwa chumba kile waga wafungui. Si ndio hivyo? Mwingine haruhusiwi kuvaa viatu, ana siri. Mwingine unafanya kazi, haruhusiwi kukulipa pesa zote. Hivi hujawahi hiyo? Unafanya kazi unamaliza, anaanza kukupa robo, robo kesho, baada ya wiki robo, lakini kazi umeshamaliza. Ana masharti yake yanayompa nguvu. Sasa hata na sisi wana wa Mungu Nguvu ya Bwana aliye hai. Mtu akija macho yake yote yapo kwako. Una uwezo wa kuliambia soko zima kwenye ulimwengu wa roho, kwanza mimi nauza, wengine mtafuata. Mbona inawezekana? Mbona inawezekana? Ukaonekana wewe, kila anayekuja anakuja kwako, mpaka wanakujua kwamba huyu bila yeye kuuza sisi hatuwezi. Wewe hujawahi ona mnafanya biashara wote mnafilisika, lakini mtu yumo tu. Bwana asifiwe sana. Na mnaenda miaka yote genga nalo limemjengea nyumba. Lakini kuna watu hapa mkianzisha magenge mwezi mmoja mko mwingi sana. Vipi mchungaji, pesa yote sijui ilienda wapi? Hauna nguvu. Kuna nguvu imetumwa ya kuchukua pesa zako, zimechukuliwa zote kimiujiza. Shangaa tu inapungua taratibu taratibu, mtaji unashuka, mwisho wa siku unafunga biashara. Kwa hiyo tunahitaji nguvu. Sema amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 25. Nasoma hapo ili twende tumalize kwa siku ya leo. Luka 1:26. Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareth, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nao. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya baba yako hata milele, na ufalme utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Sema amen. Kama bikira anaweza kuzaa bila mwanaume, na mimi naamini shida yako itaondoka kwa jina la Yesu. Ila kitakachofanya utoke uyawezeshe yasiyowezekana yawezekane, lazima uitafute nguvu. Kubali nguvu ya Mungu ikae ndani mwako. Anamwambia Mariamu, anamuuliza malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika anamjibu anamwambia, nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli, utapokea nguvu akishakujilia Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu. Nguvu ya Mungu inawezesha yale yasiyowezekana kwa hali ya kibinadamu yawezekana. Nguvu ya Mungu inakupa kutenda kazi kivyepesi. Wakati wengine wanahangaika, wewe ni kivyepesi. Wakati wengine wanasema uchumi wa nchi umebana, wewe maisha yako ni mepesi. Inawezekana, mwambie mwenzako inawezekana. Halo. Lakini tunahitaji nini? Sio nguvu za ugali, nguvu za rohoni. Na nitakufundisha kesho nguvu za rohoni unazipataje. Unajua kupata nguvu ya rohoni sio kazi ndogo. Unahitaji nguvu ya rohoni. Mwenye nguvu za rohoni ndiye anayetawala. Mwenye nguvu za rohoni ana uwezo wa kuishi popote. Mwenye nguvu za rohoni, hata kama umeanzisha duka katikati ya wachawi, una uwezo wa kufanya biashara na ukafanikiwa. Kwa sababu kinachotawala ni nguvu. Lakini kila sehemu utakayoenda, nataka nikwambie, huwezi kukimbia uchawi na nguvu za giza. Kila sehemu unapokaa, wachawi wapo na nguvu za giza zipo. Kitakachokusaidia ni nguvu ya Mungu aliye hai. Halo? Halo? Usije ukasema yani hapa naona soko liko vizuri, unaambia mtaa mwingine. Nguvu hauna, unahitaji nguvu ya Mungu. Ikikaa ndani yako, popote unaweza kuishi. Nguvu ya Mungu inaweza ikamfanya mtu akaishi mazingira yoyote, hata kama ni ugenini, akafanikiwa. Nguvu ya Mungu ilimfanya Yusufu akiwa utumwani, hakuna anayemjua. Na ukitaka Mungu akupiganie, wala uhitaji mjomba akusaidie, wala uhitaji mama mdogo akusaidie, wala uhitaji ndugu akusaidie, unahitaji nguvu ya Mungu. Yusufu ameingia katika nchi ya utumwa, hakuna anayemjua, lakini chini ya nguvu ya Bwana ikamtoa gerezani, wakamuona kwamba Yusufu anafaa kuwa Waziri mkuu. Nami naagiza nguvu ya Bwana jioni ya leo itembee kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Halo. Usianze kusema mjini ningekuwa na mjomba mwenye pesa, ningekuwa na shangazi. Haujatambua nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu haitaki kusaidiwa, yenyewe inajitegemea. Yusufu hakuwa na mtu, lakini nguvu ya Mungu ilimtambulisha. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukutambulisha. Hata kama unaishi Chanika, Zogowali ikakutambulisha. Sema amen. Na ndio maana hata sisi imetutambulisha. Watu kutoka Madare wanakuja, watu kutoka Kigamboni wanakuja, watu kutoka Ubungo wanakuja. Ni nguvu ya Bwana imetutambulisha. Nami nasema pokea hiyo nguvu ya Bwana, iyatambulishe maisha, tambulisha unapokwenda, ikutambulishe unapoingia. Pokea upako wa Bwana aliye hai. Haleluya. Lazima utafute nguvu ya nani? Majira tulionayo ni ya kutafuta nguvu za Mungu. Mwenye nguvu ndiye atakaye survive. Mwenye nguvu ndiye atakayeshinda. Tunahitaji nguvu. Halo? Kumiliki kunahitaji nguvu. Kufanya biashara, nitakufundisha kesho, kunahitaji nguvu. Kila sehemu tunahitaji nguvu. Huduma inahitaji nguvu. Kila kitu kinahitaji nguvu. Ndio maana nikupe mfano. Bwana asifiwe. Mtu mmoja aliona kipindi fulani Gwajima, Bishop Gwajima alikuwa na watu wengi sana pale Kibo Chaibora. Jamaa akasema kuna upepo wa watu wengi Chaibora. Na mwenyewe akaenda akaanzisha huduma. Alienda na watu 15. Watu walioondoka nao wiki ya pili wakahamia kwa Gwajima wote. Bwana asifiwe sana. Kumbe asitambue kwamba ni nguvu. Halo? Asitambue kwamba ni nini? Ni nguvu. Kwa hiyo katika kila jambo tunalolifanya linahitaji nguvu, wana wa Mungu. Tunahitaji nguvu. Nitakufundisha na naamini kabla ya semina kuisha au tunapomaliza semina tuwe na nguvu za rohoni za kutawala na kumiliki kwa jina la Yesu. Nirudie tena. Hii nchi ina pesa nyingi. Mwambie mwenzako hii nchi ina pesa nyingi. Mwambie tena duniani kuna pesa nyingi. Lakini namna ya kuzipata hapo ndo kuna shida hapo tu. Bwana asifiwe. Unaposikia mtu ameenda Freemason, maana yake ameenda kutafuta nguvu, si ndio hivyo? Kwa hali ya kawaida amekaa akaona no, siwezi kufanikiwa. Kwa hiyo anatafuta nguvu ya kuvuta pesa, ndo anaenda Freemason. Ukisikia mtu anatafuta fedha za majini, machuma ulete, maana yake ni nguvu, anachotafuta ni nguvu. Sasa sisi hatutasujudia miungu, bali sisi tunaweza wa kumtafuta Mungu na akaziamuru pesa zikatufuata tunapokaa kwa jina la Yesu. Mimi ninaamini katika hilo. Hata kama una kibiashara kimejificha huko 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 ndani, Bwana afanye jambo, aitambulishe biashara yako, waione kwa jina la Yesu na waijie na katika jina la Yesu. Sema amen. Mwambie matana. Halo. Ndio maana mtu mmoja akasema, mchungaji, kwa nini usingeweka kanisa barabarani? Nikamwambia ni mapenzi ya Mungu liwepo hapo. Kwa sababu kuna sehemu moja napapita, siwezi nikapasema, wana jengo zuri. Yaani ukishuka kituoni unaingia kanisani. Kila nikipitaga nakuta washirika watatu. Bonge la jengo, washirika hao. Kinachofanya huduma sio location. Sawa? Ila ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Hivi babu wa Loliondo mpaka serikali ikaingilia kati wakatengeneza sehemu za kupita. Kilichokuwa kinavuta ni nguvu aliyokuwa nayo. Hata kama sio nguvu ya Mungu iliwavuta hata viongozi na wabunge na mawaziri na marais wakamfuata kule. Ni zaidi ya Bwana wa majeshi akiamua kukuinua ukaita nguvu yake, utavuta vilivyo mbali vitakufuata kwa jina la Yesu. Nami nakuombea jioni ya leo, Bwana akupe neema hiyo, utembee na nguvu ya Bwana, nguvu itakayovuta pesa, nguvu itakayovuta wateja, nguvu itakayovuta biashara. Sema amen. Haleluya. Tunahitaji nguvu. Yaani mimi nikitafakari nguvu nimeanza kuona tunahitaji nguvu tu. Tunachokihitaji kwenye maisha yetu ni nguvu. Nakupa ushuhuda unamaliza. Sijui kama nishawahi kutoa. Kuna mtu mmoja Mbeya alikuwa Gerard alikuwa ameokoka, anampenda Yesu, anasali kanisa fulani AGT. Amekaa pale anafanya kazi gereji, afanikiwe. Anaona mwenzake kila siku analetewa magari yaliyoharibika kila siku 800,000 500,000 ni vitu vya kawaida. Mwambia rafiki yangu unafanya, akamwambia wewe utakalia tu. Si Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukafanikiwa. Lazima nikupeleke nilikoenda. Jamaa kaenda. Akampeleka sehemu inaitwa Mufindi. Wangapi mnapafahamu Mufindi? Aha. Kaenda Mufindi. Wewe na mama Brian kabla. Alipofika Mufindi, yule mganga akamshikisha mti mdogo masaa 5, alafu akamwagia ule mti. Anapomwaga maji yaonekana kama dumu 40. Baadaye akamwambia tayari, nenda. Utakachokuwa na kiwaza kinatendeka. Alipofika pale kazini, akawa anasema leo nataka gari la mkuu wa wilaya ipate shida lile. Akisema kweli napata shida, nafanyaje? Tayari ana nguvu ya kuzimu. Anaamuru tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo nadhani mtengeneza majeneza maombi yake ni hapo. Mtu anayeuza majeneza na anasemaje usiku akiwa na saa? Eh? Baba, sijajua naomba. Sisi tunaomba watu wapone, yeye anaomba wakati roho, si ndio? Sababu kwa ajili kwa kadri wanavyokufa ndivyo wanapopata wateja, si ndio watu wa Mungu? Sasa waga najiuliza, mimi sitaki Mungu aniletee mshirika naye anayetengeneza majeneza. Sababu akimleta hapa watu watakufa sana. Atatoa fungu la 10, si ndio? Nitabariki Baba, zidisha kazi ya mikono yako. Kama alikuwa anapokea oda 3 kwa siku, utakuta 10. Hello. Piga mkono namna hii. Biashara iende vizuri, lazima watu muumwe UTI na typhoid. Ndio nesi anafurahi sema walau biashara inaenda. Lakini kama watu hawaugui hawezi kupata chochote. Yule jamaa akawa na nguvu ya ajabu. Anachoamuru kinakuja. Leo nataka gari hii ipige panchi. Sio muda, nataka gari isumbue injini, inaleta. Lakini anasema kwa kadri alivyokuwa anazidi kukaa, anasikia ile nguvu inaanza kuonekana. Anajihisi kabisa, yani anaona kama anaota mabawa pamoja na mkia huku chini. Anaona anabadilika. Ila lililomtisha ni kwamba kuna watu walikuwa wanafanya nao kazi pale. Mtu mmoja alimprofisha akamwambia wewe hautafika kesho. Yule mtu akafariki. Usiku akafa. Sasa jamaa akaja kujiona, mbona mimi sikutaka haya mambo ya kuua watu? Sikupi story, nakupa maisha halisi ya mtu anaitwa Gerard. Halo. Na ndio maana ni hatari kuwa umeshamjua Mungu alafu ukaenda kwa mganga, umeenda kujimaliza. Sawa? Yaani nakuomba sana wewe ambaye umeshaanza mambo ya maombi, siku ya siku unashawishiwa unaenda kwa mganga, ni mbaya. Mimi nimeshashuhudia watu wanakufa, wanafia kwa mganga wa kienyeji. Mmoja ni mzee wa kanisa mmoja Mbeya, kwa mchungaji rafiki yangu, tumbo linasumbua, kaombewa mapepo mapepo, uzembe uzembe wake kama Mariamu hataki kusimama na Mungu. Alipopigwa akasema, Bwana, marafiki zake majirani, nyie Biblia inasema Mungu atakusaidia na wewe jisaidie. Hilo ukilitafuta hilo andiko alipo kwenye Biblia. Jisaidie na wewe, jipambanie. Haya, tuende. Wakaenda kwa mganga. Kila siku anapiga simu, anaendaje mgonjwa? Tuko Ifisi. Ifisi kuna hospitali moja iko Mbalizi Mbeya. Yule mama Mungu anapotaka kuaibisha yule mama sakafu. Wanapiga simu, mko wodi namba ngapi? Namba 14. Mchungaji akafunga safari kwenda kuona. Wodi namba 14. Mbona hakuna mgonjwa aliyekufa? Mgonjwa aliyepo toka wiki zilizopita ni huyo hapa amefanywa operation. Huyo wa kwenu huyo hayupo. Kumbe amefia kwa mganga, wanaogopa kusema. Bunga mkono mmoja. Futa mawazo ya mganga wa kienyeji. Mwambie futa mawazo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Story ya Gerard. Gerard akarudi kwa mganga. Kumbe yule mganga alipomtazama, mizimu ikamwambia huyu ndo anafaa.
Achukue mkoba huu, sababu yule baba hakuwa na mtoto wala nani, kwa hiyo akataka wamrithishe mkoba. Yule akamwambia, mizimu yangu imeniambia wewe ndio utakuwa mganga, maana mimi na siku chache za kufa. Unajua watu ambao wako rohoni sana, haijalishi ni mchawi au ni mtu wa Mungu, akikaribia kufa anajua kwamba anakaribia kufa. Sawa? Ukimpenda Mungu sana, siku ya kufa utajua kwamba nimekaribia kufanyaje? Kufa. Nakaribia kuondoka duniani. Unakuwa unaelewa vizuri sana. Kwa hiyo kumbe ameshampa yule mzigo. Kipindi anamwagia yale madumu ndio alikuwa masharti ya kumuingiza kwenye chama cha uganga na uchawi. Yule jamaa akasema siwezi, maana nyumbani kwetu hakuna mtu ambaye anafanya hivi vitu, watanishangaa. Akasema ndo nimeshasema, nenda Afrika, dunia nzima, hakuna mchungaji atakayekusaidia wala mganga wa kienyeji. Jamaa akatoka Mufindi akaenda sijui Iringa kwa mganga mwingine. Mganga akasema hii nguvu kubwa siwezi. Jamaa akaamua rudi kanisani. Jamaa akaanza kufunga. Watu wa Mungu, kuna watu mnaleta mchezo na Mungu, lakini kuna watu wanapitia mateso, wanamtafuta Mungu mpaka unashangaa. Jamaa alikuwa anafunga siku 7 bila kula. Ukimgusa vibaya anadondoka, amekonda. Akilala tu kama anapitia usingizi, anaona watu wanamchukua, wanamuweka kwenye kaburi, wanamuweka kwenye jeneza, anapiga kelele, anatoka. Halo. Akaanza kuzunguka kwa manabii. Siku moja ameingia kwa nabii mmoja, yuko pale ndiye alimwekea mkono pap. Akaongeza tatizo lingine, akasikia kitu kimeanza kutembea tumboni kinamsumbua. Tumbo likamsumbua. Siku moja akapita sehemu inaitwa Iromba. Nikuwepo rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunaomba sana maombi, naitwa God Bless. Akamwambia, akamuuliza unasumbuliwa na nini? Akamueleza. Akasema lakini niliambiwa hakuna mchungaji atakayeniponya. Yule jamaa akanipigia simu akasema, ndugu yangu, hivi unasemaje? Mimi ninachoamini kama ninavyokuhubiria, hakuna la kumshinda nani? Mungu. Nikamwambia mlete. Akamleta kwa dada yangu nilipokuwa nakaa Soweto. Piga magoti tuanze kuomba. Kuanza kuomba, cha kwanza yule nabii wa uongo ndo akadhirika. Wewe kwa nini na nini na nini? Joka pigwa. Jamaa akaenda kulala. Siku ya kwanza ndo amelala. Usiku akaota kuna kitu kimetoboa hapa. Nyoka ametoka. Anaamka anakuta kweli pametobolewa na tumbo limepona. Bwana asifiwe. Kilichompeleka kwa mganga, alienda kutafuta nguvu ya kumsaidia kuvuta watu. Sema amen. Kama mganga anaweza kutoa nguvu ya kuvuta watu, hata Mungu anayo zaidi maradufu ya kuvuta wateja, kwenye kuvuta wateja kwenye kazi yako. Na mimi niko hapa nikwambie jioni ya leo, ikubali nguvu ya Bwana. Utawavuta walioko kusini, utawavuta walioko kaskazini, utawavuta walioko mashariki, utawavuta walioko magharibi, wataingia biashara yako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mwambie mwenzako inawezekana. Watu wanaenda kutafuta dawa za biashara, mvuto wa biashara, si ndio hivyo? Eh? Bwana asifiwe. Ila kwa Yesu ni zaidi ya mvuto wa biashara. Niko hapa nikwambie, siku hizi tutaitafuta nguvu. Leo ni utangulizi, ila kesho ni siku tuwai tu. Saa 11 kasoro naanza kuhubiri, 11:30 namaliza. Tunaingia kuitafuta nguvu. Lazima tuitafute nguvu kwa jina la Yesu. Tunahitaji nguvu katika kila kona ya maisha yetu ili tutawale, tumiliki, pesa zitujie. Unajua ukiwa na nguvu unamiliki pesa kirahisi sana. Bwana sio sana. Mwenye nguvu anatawala. Yesu akupe nguvu kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kidogo, tumwabudu Mungu kidogo. Tuombe kwa dakika chache tu. Kisha tutawekea watu mikono, tutatoa sadaka, tutawekea watu mikono, tutaenda nyumbani. Ndio kuja kuombewa. Unapopita mbele na kuwekea mikono ni maombi. Sema amen. Amini hilo. Yule mama tu alikuja akaweka mkono akadondoka, anampiga sindano, sindano ya kiroho, akapona pale pale. Funika macho yako. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu nikuone wewe maishani mwangu, ni wewe maishani.
Badilishe. Shika kichwa chako, sema ee Yesu, naomba ubadilishe mtazamo wangu, nipe mtazamo mpya. Mtazamo wa kushindwa ninauacha leo, ninaukataa leo kwa jina la Yesu. Nipe mtazamo mpya, nipe mtazamo mpya. Anza kuita mtazamo wa Bwana, mwambie Bwana, naomba mtazamo. Bwana akupe mtazamo mpya. Umtazame Bwana kwa upana, umtazame Bwana kwa ushindi, umtazame Bwana kwa uwezo, umtazame Bwana kwa mamlaka, umtazame Bwana. Wewe ni mweza, wewe ni mwenye nguvu. Nami natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, akili yako ifunguke kwa jina la Yesu. Akili yako ifunguke, akili yako ifunguke, akili yako ifunguke, akili yako ifunguke, akili yako ifunguke. Bwana akupe ufahamu, Bwana akupe kuwaza upya, kuwaza juu ya maisha yako, kuwaza juu ya kesho yako, kuwaza juu ya uchumi wako, kuwaza juu ya yako. Nafungua ufahamu, natamka kwa jina la Yesu, ufahamu ufunguke, ufahamu ufunguke, ufahamu ufunguke, ufahamu ufunguke, ufahamu ufunguke. Natamka ufahamu, ufahamu funguka. Bwana akupe kuona tena, akupe mtazamo mpya, ujue namna gani unaenda, ujue namna gani utafika. Naamuru nguvu ya Bwana itembee pamoja nawe, ninaamuru uwezo wa Bwana, utukufu wa Bwana utembee pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana Yesu akusaidie, wacha Bwana Yesu akufunike, wacha Bwana Yesu akupiganie kwa jina la Yesu. Nami nafungua fahamu zako leo, siku ya kwanza semina. Bwana, ninaomba ukawafadhili watoto wako, ukawapigania watoto wako katika jina la Yesu. Pokea ufahamu katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Andaa sadaka yako, andaa sadaka. Niombe tu, leo ilikuwa ni utangulizi, ila kesho tutapata muda mzuri wa kumwabudu Mungu na kuita nguvu. Kila kitu ambacho unakiona ni kigumu, wewe kesho ni siku ya kukikabidhi mbele za Bwana. Wale kama nina dhambi, hutakiwi kuogopa. Abakasha rabosa. Inua sadaka yako juu. Tusimame, tusimame. Usiwe na sadaka, isimama juu. Inua sadaka yako. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakubariki kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika siku ya Jumatano ya kongamano letu siku ya kwanza. Ninawaombea baraka, ninawaombea ushindi. Ninaomba Bwana kuwabariki kwa matoleo yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu wawezeshe, wape neema na uwezo wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea baraka, pokea ushindi, kuhifadhiwa katika jina la Yesu. Amen. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Hata kama nina, oh Bwana Yesu, naomba unisamehe. Bwana Yesu, hata kama nina, oh Bwana Yesu, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Hata kama ninaumwa, naomba uniponye. Hata kama ninaumwa, naomba uniponye. Niponye, niponye, naomba uniponye. Hata kama, oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, hata kama ninaumwa, naomba uniponye, niponye, Inua mikono yako juu, simama nikubariki. Baada ya maombi haya, naomba nitawekea watu mikono. Ninapoweka mikono, maana yake na kuombea. Ukiona tu nimesimama na kaa kimya na kuombea, naweka mikono, kuna vitu Mungu anakuwa anaelekeza. Naomba juu yako na kuombea baraka, uliyefungwa utafunguliwa. Kwa hiyo tunapomaliza hapa, nikishakuwekea mikono, Mungu akutangulie. Mungu akutangulie sana. Sitaonana na watu mpaka kesho, ila kama una sababu ya muhimu ya kuniona utaniona. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninawabariki watoto wako hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mtu Bwana ambaye amesikia siku ya kwanza ya kongamano, Yesu, ninaomba mkono wako uwe pamoja nao Baba, wanapotoka mahali hapa na kurudi kwao, ninawaombea baraka, ninawaombea neema, ninawaombea faraja Bwana ya Roho Mtakatifu iwe juu yao Bwana, fahamu zao ishwe, waanze kuwaza mambo mazuri, mambo mema, mambo ya baraka, mambo Bwana ya kuwafanya waweze kuinuliwa katika taifa hili. Ninawabariki katika jina la Yesu, amen. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Baba. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova. Kila mtu sema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova. Hata mimi ninasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Hata mimi ninasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Mtu yu mwema, yu mwema Jehova. Kila mtu anasema yu mwema Jehova. Watu wote tunasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema. Hata mimi ninasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Hata mimi ninasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova.
Pisha roho ya magonjwa. Toka. Mama unasumbuliwa na nini? Kifua. Shika kifua chako. Kinapona sasa hivi. Shika kifua. Out. Moja, mbili, tatu, anaenda. Maumivu yote kwenye kifua na yapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa upone. Upone. Kamata huyo. Upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Asikiza kifua chako. Sikiza kifua chako. Get out in the mighty name of Jesus. Get out in the mighty name of Jesus. Toka chini. Toka pepo uliyekamata kifua hiki. Out. Haya, achia. Kila alichowekewa. Toka haraka. Toka. Toka haraka. Toka haraka. Toka. Kila walichoweka kwenye kifua leo nakichomoa. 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 Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Eh? Umerudi tena. Unafanya nini? Kata. Catch. Fire. Fire, mwachie.